Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hata kwenye haya mafundisho ya Yesu kwenye hii sura ya 25 anapozungumzia wale wanawali watano wenye busara na watano wapumbavu, ni kwamba wale wapumbavu walifanya tu uamuzi mbaya. Moja ya kosa ambalo walilifanya ni uamuzi mbaya, na unapofanya uamuzi mbaya utakugharimu. Inahitajika kufanya uamuzi wa busara, uamuzi makini ambao utaamua hatima ya maisha yako. Hata kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati 28 anapozungumzia baraka na laana, yale yote anayotoa maelekezo yanategemea uamuzi wa mtu. Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwanza usikilize kwa bidii kile ambacho Mungu anakitaka. Kusikiliza tu kwanza, huko kwenye hatua tu ya kusikiliza unakuwa makini, kama Nuhu alivyokuwa makini kumsikiliza Mungu kuhusiana na vipimo, maelekezo yaliyotolewa na Mungu kuhusiana na safina, vipimo, malighafi ambayo angetumia, alikuwa makini, alizingatia vipimo, na ndio maana ile safina ikawa na uwezo wa kuelea kwenye maji bila kuwa na sehemu yoyote ambayo iliingiza maji kwenye safina ile, sababu kungekuwa na sehemu yoyote inaingiza maji kwenye safina, maji yakiingia kwenye safina hiyo ilikuwa kama meli. Maji yanapoingia kwenye meli inazama. Lakini tunaona kwa sababu ya uamuzi mzuri ambao Nuhu aliufanya ukawa na matokeo au kuwa na majuto. Nuhu hakuweza kujutia, na ndio akakiokoa kizazi chake ambacho sisi pia tusingekuwepo kama Nuhu asingeokolewa kwenye safina. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona maamuzi haya pia yalifanywa na wale waliopewa talanta, wale watu watatu. Naambiwa wawili walikuwa na uamuzi mzuri, walipopewa zile talanta waliamua kuzizalisha kama lengo la kupewa, kama kusudi la wao kupewa zile talanta, kwa sababu walipewa kwa kusudi, waliambiwa wazalishe. Lakini kuna yule mmoja alifanya uamuzi mbaya, yeye akaenda kufukia ile talanta, kuizika. Anapokuja kuulizwa anasema, mimi nilijua wewe ni mtu mbaya, unataka kukusanya, unataka mimi nikuzalishie. Wewe uje uchukue tu kirahisi, mimi nizalishe nije wewe uje uchukue tu kirahisi. Lakini aliyempa talanta anamwambia, mpumbavu, ungefanya uamuzi hata wa busara, kama usingeweza kuzalisha ungepeleka hata benki, pesa ikawa inaingia kidogo kidogo, na ningerudi ningekuta imeongezeka. Na yule bwana aliyetoa talanta, maandiko yanasema akachukizwa na yule mmoja ambaye alifanya uamuzi mbaya, akatoa maagizo akasema, kwanza hawa ambao walizalisha akawaambia, chukueni na hizo mlizozalisha ni za kwenu hizo, kwa sababu mmekuwa waaminifu, endeleeni hizo ni za kwenu, endeleeni kufanya hivyo hivyo. Lakini huyu ambaye hakuzalisha alifanya uamuzi mbaya. Yule bwana akamwambia, mnyang'anyeni na hiyo tuliyompa, apewe mtu mwingine. Na ndipo Yesu aliposema ndivyo itakavyotokea pia, ambaye ana kitu ataongezewa, lakini asiye na kitu, hata kile kidogo anachofikiri anacho atanyang'anywa, kitachukuliwa. Na baada ya yule kunyang'anywa, kosa lake ilikuwa tu kutozalisha, lakini Yule bwana anasema baada ya kumnyang'anya, mchukueni mkamtupe kwenye huko nje kwenye moto wa milele, huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Huyo asiyezalisha alihukumiwa kwa sababu tu hakuweza kuingia kwenye raha ya bwana wake. Wakati wenzake wanasherehekea kwamba wamepata faida, yeye hakuweza kuingia, badala yake akaikosa ile raha, akakosa ile faida ambayo angeachiwa, lakini bado akatupwa, akapewa adhabu ya kutokuzalisha kwa sababu alipewa. Ndio maana Yesu akasema aliyepewa vingi vitatakwa vingi pia kwake. Yule hakutupwa jehanamu kwa sababu ya uzinzi. Na inaonekana alikuwa kwa upande wake, kwa akili yake yeye alikuwa anajiona ni mwaminifu, kwa sababu hakuchukua ile hela aitumie, aje amwambie bwana wake, mimi hela nishatumia. Lakini maandiko yanasema yeye alienda kuificha, anamsubiri bwana wake arudi. Sasa alikuja kukosana na bwana wake kwa sababu hakupewa ili afiche, alipewa ili hiyo talanta ifanye kazi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona hata hawa ambao watawekwa mkono wa kushoto ni kwa sababu ya maamuzi yao mabaya. Wale watakaowekwa mkono wa kulia ni kwa sababu ya maamuzi yao mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwenye kundi hilo la kondoo ni baraka au uzima wa milele. Lakini kwenye kundi la mbuzi ni laana au mauti ya milele. Kwa hiyo hapo kuna makundi mawili. Hayo makundi mawili yapo. Sawa? Yapo ndani ya kanisa. Na haya makundi yote mawili yaliyopo ndani ya kanisa yamepewa fursa sawa ya kuchagua au yana nafasi sawa ya kuchagua. Yaani hakuna upendeleo hapo. Kama Biblia inavyosema Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo makundi haya yote mawili yana nafasi au yamepewa nafasi au yalipewa nafasi ya kuweza kuchagua au ya kufanya uamuzi. Mungu atusaidie sana. Tutasoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 19 mpaka 20, lakini tutasoma pia sura ya 11 mstari wa 26 mpaka 28. 30 19 20. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima. Anakushauri chaguo la kwanza, anakuambia chagua nini? Uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako. Unaona unachokichagua au unafanya uamuzi wa kufanya nini? Uamuzi wa kumpenda Bwana Mungu wako ndio uamuzi wa kwanza unaotakiwa kuufanya. Uamuzi wa kwanza unaotakiwa kuufanya ni kumpenda Bwana Mungu wako, na hiyo inaendana na amri kuu Ya kwanza inayosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Anaendelea kusema kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kufanya nini? Kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako, upate kukaa katika nchi ya asali na maziwa. Maziwa na asali yanawakilisha baraka. Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Sura ya 11 mstari ule wa 26 mpaka 28 tunasoma hivi: na laana. Unasikia? Tumeshaelewa maana ya laana, lakini sasa hapa anakuonyesha mtu anapataje laana. Anasema na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo. Kuna kukengeuka, yaani ulikuwa kwenye njia lakini unatoka. Ulikuwa kwenye njia sahihi lakini unaamua kutoka, unaamua kuiacha ile njia sahihi. Na maandiko yanasema na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona hapo Mungu akumuumba mwanadamu kama mashine au kitu ambacho atakilazimisha kimtii. Sawa? Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka hiari ndani yake. Hiari, hiari, hiari. Yaani uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuamua. Unaamua nini kwenye mambo? Kuchagua mabaya, kuchagua mabaya upate laana, au kuchagua mazuri upate baraka. Ndio anasema nimekuwekea haya mambo mawili, kuna baraka na laana, kuna uzima na mauti. Lakini yeye anakushauri, akulazimisha, anasema chagua uzima upate kuishi. Chagua baraka, usichague laana. Na hiyo hii hiari sasa ndio inawakosesha watu, ndio ilimkosesha Adamu na Hawa. Na maandiko sehemu nyingine anasema mmepewa uhuru, lakini huo uhuru mnashindwa kuutumia vizuri, mnautumia vibaya. Mungu atusaidie sana. Kwa hapo tunaona Mungu aliweka au ameweka mbele za watu wake uchaguzi wa kupokea baraka au laana. Kama walitii au kama wangetii neno la Mungu na kudumu katika hali ya kujitenga mbali na dhambi za mataifa yanayowazunguka, basi baraka za Mungu zingekuja juu yao. Au tunapotii, baraka za Mungu zinakuja juu yetu na Mungu kuandamana nasi na kutubariki.
Tunarudi pale pale tena kwenye Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anasema utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako ndipo baraka hizi, yeye Mungu ataamuru baraka. Yaani baraka, unajua kibibilia baraka uzitafuti. Baraka, ili upate baraka unatengeneza mazingira ili Mungu afanye aamuru zile baraka zikujie. Mungu ndio anaamuru kwamba hizi baraka sasa zimwendee mtu fulani. Sasa Mungu anapokuwa ameamuru, ni nani wa kuzuia? Mungu anapokuwa amesema, ni nani wa kupinga? Kwa upande mwingine, kama walifuata njia za waovu au kama tutafuata njia za waovu, laana ya Mungu itakuja juu yetu, au wale waliotutangulia, laana ya Mungu ambao tunasoma habari zao ingekuja juu yao na kuwa hizo baraka zinapokuja juu yetu au hiyo laana inapokuja juu yetu inatufanya au iliwafanya wale washinde zile baraka. Laana ya Mungu ingekuja juu yetu, yani inategemea kama kwa kutii, kama kwa kutokutii ni laana inakuja, lakini kama ni kwa kutii tunashinda, kuna kushinda. Na kinachosikitisha ni kwamba kwa kiasi kikubwa tunaona Waisraeli ambao ndio kanisa la Agano la Kale waliosafiri kutoka Misri kwenda Kanani kwenye nchi ya ahadi, ambao hilo kanisa la Agano la Kale linafananishwa na kanisa la sasa. Kinachosikitisha ni kwamba lile kanisa la Agano la Kale na kanisa la sasa aliyachukulii maonyo ya Mungu kwa uzito wake unaostahili. Alichukulii maonyo ya Mungu kwa uzito wake unaostahili, kama ilivyokuwa wale walikuwa wanaonywa, eh? Na kanisa la sasa liko vile vile. Ukisoma kwenye Wakorintho anasema mambo hayo yaliwapata lile kanisa la kwanza, wale waliofia jangwani hawakufika Kanaani, wakaikosa ile raha. Maandiko yanasema yaliandikwa au habari zao ziliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Kwa hiyo kinachosikitisha ni kwamba tayari wale walishakosea na tuna maonyo, tulishajifunza kwamba kutokana na makosa yao tunatakiwa sisi turekebishe, tusikosee, tusirudie makosa ambayo wao waliyafanya, ili tusiikose ile raha ya milele. Lakini cha kusikitisha ni kwamba bado kanisa alichukulii kwa uzito yale maonyo yanayotolewa mara kwa mara. Na ndio maana kwenye Waebrania 2:3 anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Yaani kanisa la sasa alijali. Yaani neno la Mungu linahubiriwa inakuwa kama ule unabii kwenye kitabu cha nabii Isaya anasema wana macho lakini hawaoni. Yaani unaweza ukamwona mtu hivi, mnakutana naye hivi, macho hajawa kipofu, lakini ukimwangalia hivi unaona macho yanaona, si ndio? Wewe ukimwangalia unaona macho yanaona, lakini kumbe haoni. Kumbe yale macho yalishakufa, hayafanyi kazi. Anasema wana masikio lakini Hawasikii. Yaani mtu ukimwangalia hivi unaona ili hapa sikio mbona analo, lakini unamsemesha anakutazama tu. Ndio baadaye unakuja kugundua huyu naona nani sikio lake litakuwa na shida, eh? Kwa hiyo hilo jambo linasikitisha sana. Kwa hiyo hawachukulii maonyo ya Mungu kwa uzito wake unaostahili. Mara kwa mara wanazifuata njia zao na njia za wasioamini, na kwa sababu hiyo watapata laana au wanapata laana kufuata njia za wasioamini. Unajua wale ambao hawamjui Yesu wana njia zao wanazotumia tofauti na sisi ambao tumemjua Yesu. Wasioamini silaha yao inaweza ikawa ni matusi, eh? Wasioamini silaha yao inaweza ikawa ni wizi. Wasioamini silaha yao inaweza ikawa ni masengenyo. Wasioamini silaha yao inaweza ikawa ni hasira. Wasioamini silaha yao inaweza ikawa ni chuki anapoambiwa ukweli. Unajua watu sasa hivi, kama kuna siku ambazo watu hawataki kuambiwa ukweli ni sasa hivi. Na hiyo roho inaanza na mtu mmoja mmoja na inatenda kazi mpaka kwa taifa. Unashangaa hata watawala, hata viongozi hawataki kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli wewe umekuwa adui kwake. Lakini haya mambo hayajaanza sasa hivi. Hata Mtume Paulo anapoandika waraka kwa Wagalatia alikutana na hiyo changamoto. Alipowaambia ukweli kanisa la Galatia, wakamchukia Paulo. Anawaambia, nimekuwa adui yenu kwa kuwaambia kweli. Yaani kuwaambia tu kweli tayari mmejenga uadui. Tayari yale matendo ya mwili yanayotajwa kwenye Wagalatia 5:19 mpaka 21 yanaonekana. Unajua haya yanayotokea kwenye taifa yanapata nafasi wakati mwingine kwa sababu kanisa lina matatizo. Kama kanisani ambako ndo tulitegemea watu wanapoambiwa ukweli wapokee hilo neno kwa shukurani. Kwa sababu Yesu alisema, aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, neno langu ambalo ni kweli, mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Lakini unaona ile roho kwa sababu ilikuwepo, mwisho wa siku wale walimgeuka Yesu, wale Wayahudi wale ambao wanaambiwa waliamini wakamgeuka Yesu. Yesu anawaambia ninyi ni watumwa wa dhambi. Wanasema sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu yoyote, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, tuna baba yetu Ibrahimu. Na ndio maana hata watu waliookoka hapa ukimwambia wewe kwa nini unafanya 1 2 3, anajisifia tu kwamba mimi nimeokoka. Lakini Yesu akawaambia, zaeni matunda yanayopatana na toba, na wala msiseme ya kwamba ninyi ni wana wa Ibrahimu. Msijisifie tu kwamba sisi ni wana wa Ibrahimu. Na ndio maana kwenye Ufunuo anasema kuna watu wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Yaani wamebaki na jina tu, wamebaki tu na sifa kwamba mimi nimeokoka, niliokoka mwaka 70. Akiambiwa ukweli na hawa vijana waliozaliwa miaka ya 90 au 2000 na kitu, anasema ninyi watoto wadogo tu. Mimi tangu, yani anajivunia ule umri, anafikiri umri huo wa kimwili hapa unaweza ukahusishwa na mambo ya kiroho. Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Yesu alitoa mfano wa wale walioajiriwa saa 11.
Ndio maana Yesu alitoa mfano wa makahaba, anasema makahaba wamewatangulia. Watu wanajivunia tu, sisi dhehebu. Wengine wanainua mpaka madhehebu yao, wanaona ni ya thamani kuliko hata Yesu. Lakini ukiwatazama matunda yao hayaendani na vile wanavyotakiwa kuwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu ameweka uchaguzi wa namna hiyo hiyo, yaani baraka au laana, mbele ya waamini ambao ni kanisa la Agano Jipya. Ikiwa, sikiliza, Mungu ameweka uchaguzi wa namna hiyo hiyo, yaani baraka au laana, mbele ya waamini au kanisa la Agano Jipya, ikiwa tutazichukia dhambi. Jambo la kwanza, ikiwa tutazichukia nini? Dhambi. Dhambi inapaswa kuchukiwa kwa gharama yoyote, kwa sababu dhambi ndio ambayo imesababisha matatizo makubwa, majanga yote unayoyaona ya magonjwa mabaya, ajali, uharibifu wa kila namna, ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo dhambi tunatakiwa kuichukia dhambi kwa gharama yoyote ile na kumfuata Kristo. Kitu cha kwanza ni kuichukia dhambi na kumfuata Kristo. Ndio maana kwenye Luka 9:23 anasema hivi, mtu akitaka kunifuata kwanza na ajikane yeye mwenyewe na abebe msalaba wake kila siku, sio siku moja, kila itwapo leo anifuate. Msalaba ni wa kubeba kila siku, japo ni mzito, unatakiwa ubebe huo msalaba. Yale unayotakiwa kufanya, yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, yale ambayo ni neno la Mungu. Kama ni maombi, unatakiwa ukaombe. Kama ni kusoma neno la Mungu, unatakiwa kusoma neno la Mungu. Kama ni kuwaambia watu habari njema, unatakiwa uwaambie watu habari njema. Na kuweka bidii ya kumtumikia Mungu daima, ndipo baraka na nguvu zake zitakuwa zetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ikiwa tutajitenga mbali na Mungu na njia zake za haki, tutapoteza uwepo wa Mungu. Yaani kama itatokea tunaacha zile njia za Mungu anazotuelekeza, tukajitenga nazo, tukaziweka pembeni, tukaona haziwezi kutusaidia, kitakachotokea ni kupoteza uwepo wa Mungu. Na unapopoteza uwepo wa Mungu, pia umepoteza msaada wa Mungu, kwa sababu msaada wa Mungu upo katika uwepo wake. Musa alipokuwa anatumwa kwenda Misri kwa Farao, alikuwa anajua nguvu alizonazo Farao, na akaona hilo jambo ni gumu, lakini Mungu akamhakikishia kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Na Musa anasema usipoenda nasi sisi hatuwezi kwenda, hatuwezi kutoka hapa. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, hata walipokutana na upinzani na vikwazo, Mungu akawa msaada wao. Kwa sababu ya agano la ulinzi, kwamba Mungu aliwahakikishia kwamba atawalinda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kuna awamu kubwa mbili au kuna vipindi viwili vya baraka.
Sawa? Kuna kipindi cha sasa hapa ulimwenguni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kipindi cha sasa hapa ulimwenguni, Marko 10:29-30. Tunasoma hivi: Yesu akasema, amini nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu. Unaona? Kuna awamu ya baraka ya wakati huu, mara mia sasa wakati huu. Ehe. Nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia. Unaona? Anataja hapa vitu ambavyo watu wengi wanavitaka kwamba wanaweza wakavipata katika ulimwengu, mashamba, magari, vitu vyote ambavyo ni vizuri. Lakini hapa anasema pamoja na udhia pia na mateso utakutana nayo, sio baraka peke yake, na udhia na mateso na kukataliwa na kuchukiwa kwa sababu ya kweli na kupigwa. Unajua nabii wa kweli anachukiwa na hata wakati mwingine anaweza akapigwa. Unaona Mikaya alipotofautiana na wale manabii 400 wa uongo, yeye alikuwa mmoja tu, lakini wale wakakasirika wakampiga, na mfalme akaamuru awekwe gerezani kule, apewe mateso, apewe chakula kibaya. Unaona? Kwa hiyo anasema pamoja na hizo baraka nyingine, lakini pia hata udhia pia, hata yale mateso ni baraka. Hata ile kutukanwa na kunenewa vibaya na watu, kama vile Yusufu ambavyo ndugu zake walikuwa wanamchukia kwa sababu ya kupeleka habari zao mbaya, lakini Mungu bado alikuwa anampenda. Baba yake bado alikuwa anampenda. Anasema ukisoma kwenye Waebrania 11:28-26 anazungumzia pia habari za Musa. Anasema Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa kitambo, kutokana na zile anasa ambazo zilikuwepo kule Misri. Unaona? Lakini pamoja na Musa kuachana na zile baraka za ulimwengu huu, lakini bado Mungu alimbariki zaidi. Na ndiye kiongozi maarufu kwenye Biblia anayetajwa kwenye Biblia katika Agano la Kale. Lakini awamu nyingine au kipindi kingine cha baraka ni baadaye. Ni kipindi cha baadaye kwenye Marko hiyo hiyo 10:30b mpaka 31. 30b mpaka 31. Anasema hivi: na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Anasema na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Anaonyesha kwamba kutakuwa na baraka hapa duniani, tutabarikiwa hapa duniani, tutabarikiwa hapa ulimwenguni. Lakini hizo baraka pia, pamoja na baraka na udhia, kuna vipindi ambavyo tutapitia nini? Udhia au mateso. Sasa anasema na katika ulimwengu ujao, yani kuna kipindi kingine sasa cha baadaye, baada ya maisha haya, ulimwengu ujao. Kuna maisha katika ulimwengu ujao. Na ndio maana tunaona Musa, kwa sababu alijua kuna maisha katika ulimwengu ujao, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Akakataa anasa za Misri. Akaona ni afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa muda mfupi, kuufurahisha huu mwili ambao utarudi ardhini, utarudia udongo. Akaamua kuitii roho au kushughulika ili roho yake iwe salama. Anasema, lakini walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza katika ulimwengu ujao. Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu ujao ni kwa wale tu walio au wanaoamini ujumbe wa Kristo unaookoa, wanaoingia kwenye raha ya Mungu ya kiroho. Ndio huko tumesoma kwenye Waebrania, anasema kwa kuwa ingaliko nini? Ahadi ya kuingia rahani mwake. Kwa hiyo kwenye raha ya wanaoingia kwenye raha ya Mungu ya kiroho, lakini hiyo raha inaambatana na raha ya msamaha, raha ya kusamehewa dhambi. Yaani hakuna raha kama ya kusamehewa dhambi. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa pale msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Haleluya. Unaona kuna raha ya msamaha. Unajua kabla mimi sijaokoka, yani pamoja na ubishi, pamoja na kufanya yale niliyokuwa nayafanya, lakini kila siku jehanamu ilikuwa mbele yangu. Yaani nilikuwa naona jehanamu inanihusu. Lakini baada tu ya kuokoka, ile picha iliondolewa kabisa ya jehanamu, na nikapata amani, nikapata raha, nikafurahia kusamehewa, kwa sababu hiyo picha tena haipo tena ya jehanamu. Na badala yake kuna picha ya mji mtakatifu Yerusalemu mpya uliopambwa na kuandaliwa kama bibi harusi utakaoshuka. Ndio picha niliyo nayo. Haleluya. Picha ya kutoikosa baraka ya milele. Siwezi kukosa. Haleluya. Anasema basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwake, sitaki kukosa. Na niwapendao, yani sitaki nikose, na wale niwapendao. Wale niwapendao nitawaambia habari za Yesu, nitawashuhudia habari za Yesu, nitawafundisha habari za Yesu, nitawaongoza katika njia iwapasayo. Na kama watashindwa wao, kama watakosa kwenye ile raha ya milele, mimi sitakuwa sehemu ya kukosa kwao, kwa sababu nilifanya kila nililoweza kwa ajili yao. Niliwaombea, niliwafundisha, niliwaelekeza pale walipohitaji majibu, walipokuwa na maswali niliwajibu, niliwapa majibu ambayo ni sahihi, ambayo yangeweza kuwasaidia. Lakini kama itatokea hawakuweza kuingia kwenye hiyo raha ya milele, kwenye hiyo furaha ya milele, basi itakuwa ni wao, ni tatizo lao wenyewe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baada ya msamaha unaingia kwenye wokovu.
Na unapoingia kwenye wokovu unapewa pia Roho wake. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema asiye na Roho wa Mungu huyo si wake. Sehemu nyingine anasema Roho wa Mungu tuliyopewa ndiye muhuri, eh? Ndiye aliyetutia muhuri, na ule muhuri unatuhakikishia ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Hata pale ulimwengu usipotuelewa, hata pale watu wasipotuelewa, lakini tunatambulika mbinguni. Mbingu inatuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Stefano alipokuwa anahubiri habari njema, wale hawakumwelewa wakampiga kwa mawe, lakini mbingu zilimwelewa. Na anasema kabla ya kuondoka hapa duniani, anasema ya kwamba nimeona mbingu zimefunguka. Akaona mbingu zikiwa zimefunguka na mwana wa Adamu ameketi katika kiti, yule aliyeketi katika kiti chake cha enzi akawa amesimama, anamshangilia shujaa wake anavyoshinda. Amevipiga vita vizuri vya imani na mwendo anaumaliza kwa ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tunapomwangalia pia Petro, tunaona alikuwa na hiyo baraka katika moyo wake. Soma kwenye ile Matendo 3:6, anasema, anamwambia yule kiwete, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho tutakupa wewe. Hatuna fedha wala dhahabu, lakini tuna baraka ambayo inaweza ikasababisha tukapata fedha na dhahabu. Yule kiwete alikuwa pale anategemea tu kupewa nini? Fedha na dhahabu. Lakini siku ile amekutana na Petro na Yohana, alipewa kitu cha tofauti. Alipewa uzima ambao ungemwezesha kupata kila kitu yeye mwenyewe, na kutoka pale ambapo alikuwa amekaa kwa muda mrefu. Na tunaona wale waliokubalika, kukubalika kwa wale ambao tumesoma kwenye Mathayo 25:34 mpaka 35, wale ambao tunaona Yesu akiwaambia njooni mliobarikiwa, kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Sababu ya wao kupata kibali au kukubalika kwao ni kutokana na matendo yao. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 19, Ufunuo 19 mstari ule wa 7 mpaka wa 9. Ufunuo 19 7 mpaka 9, tunasoma hivi: na tufurahi tukashangilie. Naona? Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake. Tukampe utukufu wake nani? Mungu. Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki Ya watakatifu. Unaona, Yesu kule anawaambia, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa kifungoni mkaja kunitizama, nilikuwa uchi mkanivika nguo. Unaona, hayo ni matendo ya nani? Ya watakatifu. Haleluya. Anawaambia kwa sababu hiyo ingieni kwenye raha ya milele ya Bwana wenu. Kwenye Ufunuo anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate tangu sasa wapate kupumzika baada ya tabu zao. Anaendelea kusema kwa sababu matendo yao yafuatana nao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona wale waliobarikiwa na kurithi ufalme wa Mungu tunaona ni baada ya kukubalika kutokana na matendo ya watakatifu, lakini kukubalika kutokana na msingi wa neno la Mungu, kwamba chanzo cha matendo hayo ni tunda la Roho Mtakatifu lenye mionjo tisa au ladha tisa baada ya kuvua matendo ya mwili. Unaona? Hao watakao kubalika hawa, haleluya, hao ambao hawatakosa, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hao ambao hawataikosa hii baraka ya milele watakuwa wamekubalika kutokana na matendo ya watakatifu ambayo yatakuwa yamefuatana nao, lakini watakuwa wamekubalika kutokana na msingi wa neno la Mungu ambao ndio chanzo cha hayo matendo yao yaliyowafanya wakubalike. Na watakubalika kwa sababu ya kuwa na tunda la Roho linalotajwa kwenye Wagalatia 5:22 mpaka 23 lenye mionjo tisa au ladha. Baada hilo tunda linazaliwa sasa au linatokea baada ya kuvua matendo ya mwili ambayo yameandikwa kwenye Wagalatia 5:19 mpaka 21. Baada ya kuyavua yale matendo ya mwili, ndio sasa tunda la Roho linaruhusiwa sasa liweze kuonekana kwa mwamini. Lakini kwanza anaanza kuyavua yale matendo ya giza. Sasa kanisa hapa linaaibika kwa sababu kuna wengi wanasema huyu ni mwanakwaya. Ni mwanakwaya, huwa tuko naye mpaka kwenye kwaya, lakini hatujui kama ni mchawi. Na hata kama watu huwa wanasema huyu ni mchawi, huwa wanasema, lakini sisi hatujali. Kwa hiyo leo sasa ndio tumekafunuliwa sasa, kawekwa wazi, watu wote wanajua, watu wote wa ule mji wanajua. Na watu walikuwa wanatoa maoni, kila anayejua anasema huyu kwa mtindo huu hapa kwanza hatumtaki tumuone hapa kwenye kijiji chetu. Sasa unaona alificha huo uchawi wake, lakini lilikuwa swala la muda tu. Yote yako kwenye mtandao. Unafanya jambo hapa, watu wanarekodi kwenye simu, wanarusha. Sasa aibu yake inaonekana ikishakuwa kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana ulimwengu mzima. Wanataja na jina kwamba ni jina la Kikristo. Ndio hicho wanasema una jina la kuwa hai lakini umefanya nini? Umekufa. Huwezi kuficha dhambi. Biblia inasema macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mtu mwema na mtu mbaya. Huwezi kuficha dhambi, huwezi, never. Unajidanganya tu. Kuna watu wanajaribu kuficha dhambi, wanaua, wanawaficha wale, kama Musa alivyofanya. Musa akaua yule, akamuua yule Misri, akamfukia kwenye mchanga.
Unashangaa kesho yake tu tena haikuchukua raundi. Anaambiwa, wewe unataka kuniua na mimi kama ulivyomuua yule. Sasa Musa anashangaa, hii siri mimi nilijua ni siri. Mbona iko wazi sasa? Neno la Mungu linatimia, hakuna linalositirika. Hakuna lililositirika ambalo halitakuwa wazi, halitafunuliwa. Dawa ya dhambi ni kutubu, sio kuficha dhambi. Ndio maana Petro alipoulizwa na wale watu siku ile ya Pentekoste, tutendeje sasa? Yesu anawaambia, Petro anawaambia hakuna shortcut, hakuna njia ya mkato. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi. Full stop. Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Haleluya. Tunaweza kusimama kulipokea hili neno. Tukija wakati mwingine basi tutaendelea na sehemu nyingine ya somo hili. Amen. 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 Unaweza kumshangilia Mungu zaidi. Shangilia Mungu zaidi. Shangilia Mungu zaidi. Anastahili heshima, anastahili shukrani, baraka na uweza zina yeye Mungu wetu. Anastahili kupokea utukufu. Tunampa utukufu wote kwa sababu anastahili. Tatamka maneno haya ya baraka, naamini yatakuwa kama ambavyo nimetamka. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Na Mungu atubariki.